Nataka kuambia Khalighraph Jones kitu moja. Kwa nini album ya Nyashinski watu wengi walirelate nayo? Na get because tulikuwa tunajua Nyashinski alikuwa anajaribu kupass message, kuna kitu alikuwa amego through na ilikuwa imemuumiza roho. So alikuwa anatoa hizo feelings, a pretend anaziweka kwa mziki. So hata ukisikia album ya Nyashinski kuna vitu hata wewe watu wamekufanyia una relate nazo, una relate nayo. Album ya Octo iligonga nje, ya Khaligraph ikagonga nje because wanafanya tu album. Ukiwauliza ni nini, yani hakuna, yani si au wako after something ile si real. Na ukiona wasanii wowote wanatoa album inakubalika ni because hawa wasanii waliweka spirit na soul kwa album. Unajua hata ukienda ukisikia album ya Nyash sahii kuna mtu alikufanyia kitu Sedo alifanyia Nyash, so una relate nayo. Lakini album ya Khaligraph ina relate na ng'ombe juu ni nyasi. Unaget? Hakuna, unashanga huyu kijana anaimba nini? Nakwambia tu kweli Khaligraph, hizi ni lessons unafaa kulearn from Nyashinski. Khaligraph, wacha nikwambie kitu ingine pia itakusaidia kwa hii maisha kama msanii. Ukiangalia Nyashinski vile alitoa album ama EP, aliisukuma, alifanya marketing. Khaligraph ametoa EP ama sijui album ama kitu hiyo alitoa nyasi. Video tu za Khaligraph na watoi wake anatupostia online. For what? Hizo ndo vitu unaona zina trend kwa mavlogs. Nairobi sijui gossip, Mpasho, Khaligraph and his kids. For what? Jua kuseparate mziki yako na personal life. Wacha kupost post watoi ukisukuma album na ni ya ufala. Kama huwezi invest kwa marketing, wachana nayo. Learn vitu mbili tatu from Nyashinski, Khaligraph zitakusaidia. Nyashinski ni mtu alishakuwa kwa game, hata saa hii anaweza kuwa yuko relevant, lakini show akiitwa we na yeye atalipwa pesa mingi. Nyashinski ni mtu ameweka show peke yake na ikajaa. We Khaligraph, mdomo haujawahi. Learn from Nyashinski, you are doing too much. Inakuwa kidogo, na mtu akifanya kidogo ni mingi. Nyashinski mshaona anapost hata watoi wake online, anajua mimi ni msanii. Hata Jay-Z apostigi, anajua mimi ni msanii na hivi. Learn Khaligraph, learn. Hizi ni vitu zitakusaidia na career yako, because pia mimi Khaligraph unafaa kujua kitu moja, mimi sitaki uchape. Si raha yangu uchape. We ni msanii, ukisiku ile utasikia utatafuta akili, unaweza peleka mziki yetu mahali. So si raha yangu ati Khaligraph amechapa. Nataka ukae chini ulearn vile Nyashinski anadu vitu, because najuanga unamwangalianga na unataka kuwa kaa yeye. Khaligraph na hiyo mdomo yako yote, ni show gani ushaifanya ikajaa? Event gani Khaligraph ashaifanya? Kitu nasikia sahii una invite watu kwa nyumba, hiyo ni watu watakuja so mbili ni fiti, lakini hizo ni vitu hazi make sense kwa kimziki. Na ndio maana mimi naulizaga, wewe ni content creator siku hizi ama ni nini? Because hizo nani msanii ati mimi na invite watu so mbili mafans? Fanya kazi kwa mziki, angalia vitu Nyashinski anafanyaga. Hizo vitu za kupost watoto online ndo upate views, ndo upate sympathy, wacha. Wekelea kwa mziki yako marketing. Kabla uwekele kwa marketing, sawa, fanya mziki mzuri. Wasanii siku hizi mnafanya tu album, EP. Msanii ameenda huko kwa streams amelipwa EP. Kama unataka kufanya album, kaa chini. Nini inakuinspire? Roho yako inakuambia nini? From your heart. From your heart. From your heart. Unanipata? From your heart. Itasonga. Because nasemaga kitu moja, msanii ni mtu kama wewe. President ni mtu kama wewe. Pope ni mtu kama wewe. So huyu mtu akiongea vitu zile anapitia, akiongea kitu from ndani ya roho yake, utarelate nazo. Octo alienda tu, ameamka siku moja ako Kisumu, nataka kufanya album ya Kijaluo. Bro, ikagonga nje production. Yeye Octo, wacha niambie kitu moja Octopizzo. Octo. Unaona hata wale watu hushinda Grammy, hawaandikangi ngoma washinde Grammy. Number one, first step ni kufanya project mzuri. Octo kila siku unaenda unaweka submission, unalipa mapesa mingi, sijui ni $70. Haupati because Usifanye kufikiria Grammy, fanya kazi mzuri itakufikisha Grammy. Production, mixing, mastering itakufikisha Grammy. And I told you Octo, because Octo unakuanga umeshindia Khaligraph kitu moja, unajua vile kumove, we si mfake. Najua hizi ni vitu unakuanga umemshindia. Khaligraph ni mfake, wewe ni original, utasemaga kitu ya ukweli. Kama upendi mtu uta associate naye. Khaligraph ni mtu wa kusema bongo music, alafu bado tu analambalamba wa bongo. Hiyo ni fact. Hiyo ndo kitu wewe Octo nakupatiaga heshima. Ukisema ni hivi ni hivi. Kama upendi mtu, najua usikuwe hypocrite, which hiyo ni attitude moja nataka kuambia Octopizzo ako nayo na Nyash ako nayo. Nyash lambangi watu. Nyash mkiona hata ile show alienda Blankets and Wine alisema live. Ye nani watu wa gani? Yaani tunajua na pass message gani. Khaligraph ni ule mtu atakuja acheke na wewe. Ayo acheke na wabongo, alafu nyuma ya tent anaongea ushebedu. Khaligraph ni ule mtu atakuja aseme Kenyan music au nini. Hiyo siku ya Poze mliona Oniga akidu what? Hakuna kitu alifanya. Mnaget, hakuna kitu alifanya. Yet kwa hii life inafikaga time lazima uspeak. Hauwezi kuwa tu mtu uko nyuma ya curtain kila saa. Especially musema whoever much is given much is expected. Najua Khaligraph amefika hiyo level, angeongea hapo Poze nini imefanyika, hapana Poze. Like yeye alikuwa tuko kwa tent na kitenge ingine ya curtain. Unashangaa huu nigga. Alafu bado unakuja unasema Kenyan music shall be respected. What are you doing about it? Hata tuseme tu huwezi fanya kitu Khaligraph. Do you talk about it? No. So tuachane na hiyo point. Point yangu ni Khaligraph, ndugu yangu, kaa chini. Nyashinski ni mtu mzee kukushinda. Kaa chini na ulearn vitu from Nyash. Nyash ni mtu amekukua game mbele yako na amekawia. Nyashinski mi husema ni Nyashinski na Alikiba walienda wakapotea na wakarudi, kitu watu wengi sana wameshindwa kufanya. Hata wasanii wa USA wengine wanapoteaga, but kurudi bado akuwe big, aitwe show na alipwe zile ndo alikuwa analipwa before achape, inakuwa ngumu. So Khaligraph, learn kuseparate kwanza mambo yako personal, kupostia watu. Usiseme tu respect the OG na uact kama G. Kuna vitu zingine maji wafanyaji. Learn kuseparate mambo yako ya private, wache kupostia watu, because ukipostia watu watoto, watu wataongea about watoto wako. Na ukipost mziki, hiyo ndo kitu. Sahii hata mtu kusema tu ukweli, mtu akiongea juu, tunajua Nyashinski ako na watoto. Lakini hata mimi siwezagi taja hata kusema, hata si mimi, hakuna mtu hata nani unaweza sikia ametaja jina yao. Mtu ule unaweza sikia mtu ametaja wa Nyashinski ni wife yake, because hiyo ndo Nyashinski ametuonesha. Na ndo maana mnaona ule mzee wa power alikuja akapelekwa kwa Nyashinski. Nyashinski anajua kuseparate private life na usanii. Sahii hata mtu mimi naweza piga mtu ngumi nikisikia akiongea juu ya watu wa Nyash, au wajui, haujui vile wanakaa. Ni mtu yani anajua hii ni private, hata sura anaga zile ufalati, oh revealing my baby. Watu hufanya hizo vitu za kwa internet, hakuna hata pale relationship zao huenda ati revealing my baby face. Mnaona Nyash, yani kuna respect is earned. Ndio maana mtu hawezi ongea juu ya watu wake, respect is earned, au waonagi. In fact hata ukiwaongelea yani unakaa tu mjinga, huwezi. Lakini wewe umefanya album, badala uimarket vile inafaa. Kazi ni kupost tu watoto. Ai bana, learn Khaligraph Jones, I'm telling you my brother, hii ni kitu itakusaidia kwa career yako, because career yako inaisha. Hiyo ni number one. Number two, mi siwezi penda career yako ishe. Uko na potential, ni kichwa ngumu uko nayo. Wacha kufikiria na supplements. Wacha kabisa kufikiria na supplements. Uko na potential Khaligraph, unaweza enda far. Ukisikia mambo sijui unaita watu 200 wakuje kwako, hizo ni ufala gani? Unawaita show? Unajua? So fanya show. Fanya show, uweke pesa, watu wa buy ticket, tuone kama itajaa kama ya Nyash. Tuko pamoja? Khaligraph, fanya show. Lakini hizi vitu lately umekuwa ukifanya, mimi nakwambia. Na unaweza hang boots tu mapema because ni poa, uko na pale unaishi, yani ni fiti. Hang boots.
Sema ulikuwa na good run. Unajua hata sahii ukiacha mziki hivi kabla uchape sana, nitakuheshimu, nitakuheshimu. Sema tu mimi nimeacha mziki because imekushinda. Nini nakwambia juu ya Vince? Wapi? Eh? Wacha mziki. Unaget? Wacha. Sema tu hii kitu imenishinda. Na tuta move on. Na watu watakurespect. Instead heshima yako inazidi kwenda chini. Yaani siku hizi umekuwa mtu wa kifedule. Learn from Nyashinski because Nyashinski ameaccomplish vitu we huja accomplish. Mi huambia amwezi hata pimanisha Vybz Kartel na Nyashinski na Alikiba. But Vybz Kartel ako juu kuwashinda because unajua Vybz Kartel hata vile alienda jela alikuwa anatoa ngoma. Vybz Kartel vile alikuwa jela ndo akatoa hadi ile ngoma yake na Wizkid. Like akiwa huko bado alikuwa consistent. Unaona, alikuwa consistent, anatoa tu mangoma, anatoa tu mangoma. Na ndo muambia wasanii especially upcoming. Usiende ukashoot video ya 100,000 kama watu wakujui. Usiende ukafanya track usijui ama invest, tutafuta tu ule producer na kuunderstand. Ule atakwambia cheki, unajua kuimba au jui. Yaani ule producer atakwambia peupe. Kama uwezi akwambia enda ufanye kitu kingine. But usiinvest kama watu wakujui. Usiinvest so much kwa video na audio. Alafu tunajua kitu unafaa kuinvest sana ni audio production. Iko tu safi, mixing, mastering, jua uko na talent. Usiende kwa producer ule atakukula do. Unajua after amekukula do atakufanyia justice. Enda kwa producer ule live, utajua ai, mimi niko na talent, ngoma yangu ni poa. Video, fanya video standard. Siku hizi watu wanatoa hadi visualizer. Unanipata? Ndio every month as an artist, because unapata msanii anataka kutumia 70K, 100K kwa video na hakuna mtu anamjua for what? Msanii anataka kutumia 100K kwa video, who knows you? Unapata next month haezi toa ingine. Si mnajua hivyo? Msanii unataka kutumia pesa mingi kwa video, sawa, nani anakujua? Hiyo mwezi ingine msanii hawezi tutolea ngoma because alitumia do mingi. Afadhali ujaribu ukuwe consistent every month unatutolea ngoma, visualizer. Hata sahii visualizer unaweza pata cheap. Cheap, utapata mtu atakushutia visualizer uko tu hapo. Sahii hata unajua sahii tunafaa kushukuru Mungu kama wasanii mnafaa because times zimechange. Siku hizi hauwezi, kama wewe ni msanii na unajua kuimba uko na kila kitu, hauwezi kosa best yako. Hata tuseme una iPhone kwa circle yako yote na uko na talent, hauwezi kosa mtu ako na iPhone. Mtafute tu location poa because lazima uinvest hiyo pesa yote. Mwambie iPhone bro, shoot, CapCut, edit, chuma imetoka. Kitu moja safi ya kipedeje. Wacheni kuwekelea do mingi, but hiyo si point, nirudi kwa point. Nilikuwa nasema Vybz Kartel hata siwezi mweka kwa category ya Alikiba na Nyashinski because Vybz Kartel akiwa ndani alikuwa consistent, si ati vile alienda ndani akaacha kutoa ngoma. Unajua hiyo ilikuwa story na Vybz Kartel. Vybz Kartel ni mtu alikuwa consistent, hakuacha yeye kukua ndani ifanye asitoe ngoma. Na get Nyash na Alikiba walinyamaza like for 2 years. Diamond amekuja ametesa ametesa, all of a sudden Alikiba akarudi na akakuwa top. Nyash alinyamaza for over 2 years, akarudi akarudi, all of a sudden Nyash ako top. Tukiongea ukweli, hata kama ngoma zake haziendangi mbali, nza hapa tu Nairobi, hazitoki Kenya, na tunajua hana vision ya kusukuma sana, but kuna venye Nyash akitoa ngoma tunanyamaza, tunasikia ako na uzito fulani. Khaligraph, my brother Omera, I know mimi ni Mkisii, wewe ni Mjaluo, kwetu ni hapo karibu. Learn some things from Nyashinski, itasaidia career yako. Hizi ufala unaanza kufanya, wachana nazo bro, no one cares. Nyashinski hata hatujui pali anaishi, tulisha kucongratulate ni poa uko na, lakini move, wacha kuka. Khaligraph amekaa tu hapo, amekalisha akili bro, do move, life inaendelea sawa. Album yako mimi nakwambia imegonga nje, una force, wacha kuforce issues, kubali hapo uliblanda, on to the next one. Lakini hivi vile unafanya hizi shenanigans unafanya, Ukiendelea hivi, kama hutaki kusikia sauti ya ground, juu mimi ndo nasema na mimi ndo nakwambia ukweli. Hii mwaka ikiisha tutakuwa tumekusahau. Unajua? Hii mwaka ikiisha tutakuwa tumekusahau as an artist. Unaona? Na mimi siwezi penda hiyo ikufanyikie. Learn, bro. Eh. Only a fool ndo anakataaga kulearn. And only a fool who does the same thing over and over again akiexpect different results. Which nikikaa hivi naangalia. Nikikuita fala iko sawa because you are acting like a fool. Vitu zote nilikuwa nimekukataza Khaligraph, wacha kufanya hii, wacha kufanya hizo ndo vitu unafanya. Nashangaa wewe ni mshebedu aje. Everything I told Khaligraph, don't do this, don't do this. Bro, kwani ulizaliwa wapi? Eh? Nilizaliwa ni mtu wa town. Ulizaliwa Kayole, hapo Masimba. Unaaktaje kama mtu amezaliwa huko Ocha? Unaaktaje kama YY? Eh? Unajua kuna tabia zingine nikiona YY akifanya ni sawa. Unaona? Na ule mjamaa mwingine, ule mjaluo mwingine. Kuna vitu zingine na ukiona unaona hata Octo afanyagi ufala zingine zile ufanya. Amezaliwa town Kibera. Same na Nyash. Wewe una act ni kama umezaliwa huko katikati ya lake na hippopotamus. Learn some things from Nyashinski, Khaligraph Jones.